Chini ya watu 100 wanaopoteza maisha kupitia usafiri wetu wa bodaboda. Muda wa siasa ulifanywa na kina Mzee Karume na Mzee Nyerere. Sasa muda wetu sisi ni wa kufanya mapinduzi ya kiuchumi. Na ningependa mnielewe vizuri. Mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam iko mikononi mwangu. Wengine hawa watakachofanya ni kusema we, ni kusema we, lakini mwenye amri ya mwisho ni mimi. Kwa taarifa yenu, huu ni mkutano wangu wa kwanza kufanya hasa na nyinyi. Ningeweza kufanya na matajiri, tukakaa kwenye maeneo mazuri yenye AC, nikatoka pale wakanipa na business card, wakaniambia watanijengea na nyumba, ningefanya hivyo. Lakini ninaelewa mabadiliko ya kweli yako ndani ya vijana. Lazima mtambue ya kwamba nchi hii inaendeshwa kwa sheria, kanuni na taratibu, na hakuna mtu aliye juu ya hizo sheria, kanuni na taratibu. Kuna viongozi wetu wa bodaboda ambao kazi yao ni kuwatafuta wanasiasa na kuwatajia idadi ya watu wanaowaongoza, na mwisho wa siku wanaenda kuchukua fedha, na pesa hiyo haifiki hata nyinyi kwenu ambao mmekusudiwa kupewa. Hao ndio wanaotufanya sisi tuonekane waovyo, tuonekane ombaomba, tuonekane walaghai, na wengine wako tayari hata kuwashawishi baadhi yenu wavunje sheria na kutengeneza makosa yasiyokuwa ya kisababu, na mwisho wa siku kuwepo na vurugu na kutokuelewana kati yenu wa serikali. Utaratibu wa nyinyi kuingia mjini, 85% ya waendesha bodaboda si wamiliki wa bodaboda. Asilimia kubwa bodaboda hizi zinamilikiwa na wakubwa, tena ambao sasa pikipiki zao wengi ndio ziko katikati ya mji, na za kwenu tunapambana huku uchochoroni hata mpiti. Lazima tuangalie ili kila pande ziweze kunufaika. Na moja ya kazi kubwa ya serikali ni kuandaa mazingira wezeshi kwa wananchi wake kufanikiwa katika shughuli zao. Nataka tuunde kamati ndogo ya mpito. Kamati hii itakuwa inafanya kazi bega kwa bega na ofisi ya mkuu wa mkoa. Na kamati hii nataka ifanye kazi kwa muda usiozidi miezi 3. Tunataka kufanya usajili upya. Moja, kutambua vituo. Ninawaelekeza watu wa SUMATRA sasa hivi nikitoka hapa, wao wameshapanga ratiba ya kukutana na hao watu wasiopungua 13. Kwanza kutambua kila wilaya vituo vipi vitatumika kwa ajili ya bodaboda. Viongozi mtakaowachagua lazima wawe ni miongoni mwenu. Sio kuja mtu anasema yeye ni kiongozi wa bodaboda, hana hata bodaboda, hajawahi kuendesha, kumbe kazi yake ni kupiga dili tu yeye na makampuni ya pikipiki.